OSTV kwa ajili yako.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, OSTV, tuko ndani ya mji wa kihistoria, mji wa Kilwa. Na leo tuko katika kipindi chetu cha kila siku OS Kitaa. Tupo katika kipindi cha OS Kitaa. OS Kitaa leo bwana, tuko na topic kubwa sana ambayo tunataka kujua bwana ni mchongo upi ambao unakuwa ni rahisi kutoboa katika maisha. Nikisema kwamba ni biashara gani au kazi gani ambayo itakuwa ni rahisi kwa mtu kutoboa kimaisha, tukijua kwamba maisha yana changamoto nyingi sana, yana mambo mengi. Lakini leo niko na wadau hapa, kama unavyoona nipo katika kijiwe cha mabodaboda, lakini pia nipo katika soko. Kwa hiyo tupate kupiga story chache na wadau, watatuambia wao wanaona mchongo upi kwao ni rahisi kutoboa kimaisha. Kwa hiyo tutazungumza mitatu na wadau, alafu then tutakuja kwako mpenzi wa OS TV Tanzania. Yaani mambo vipi? Baadhi ni aje?
Gudi kabisa.
Unaitwa nani?
Machapati.
Machapati au machopati?
Eh. Machapati.
Machapati, umeanza kupiga kazi na miaka mingapi?
Na mwaka mmoja.
Na mwaka mmoja.
Eh.
Machapati, wewe unadhani ukiacha hii kazi au hii kwako unadhani kazi gani ni rahisi kutoboa?
Hakuna kazi kama nyingine kutoka.
Biashara gani ni rahisi kutoboa?
Biashara inahitaji uzoefu. Kwa hiyo biashara tuliozoea ndio hii.
Kwako ukiacha hii nikupa biashara nyingine nikakufungulia duka, unadhani kati ya duka na bodaboda kipi kwako kitakuwa ni rahisi wewe kutoboa kimaisha? Nikikuacha kwenye bodaboda au nikikupa duka?
Bora boda boda.
Bora bodaboda kuliko duka.
Ndio.
Eh bwana, Machapati anasema bora bodaboda kuliko duka. Yaani duka yeye hapana. Hata ile spesa pikipiki za magari hakuna. Basi wewe unasemaje?
Ah, kweli bora bora bora.
Bora bodaboda.
Yeah.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Kaimu Muhammad
Kaimu anasema bora bodaboda kuliko biashara yoyote.
au naitwa Ruiz Mixon.
Louis Mixon.
Yeah.
Kwa boda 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 kuliko biashara yoyote.
Yeah.
Eh bwana, mabodaboda wanajipigia debe. Wanasema bora bodaboda kuliko biashara yoyote hapa town. Basi wewe unasemaje?
Sahihi.
Sasa bora bodaboda.
Eh, boda boda.
Unaitwa nani brother?
Shabani.
Naye bora bodaboda.
Eh,
Ana mchongo tu na yule zaidi bodaboda. Eh bwana, mawazo yake Shabani.
sina.
Brother vipi?
Sure.
Unaitwa nani?
Kama kawaida.
Unaitwa nani brother?
Ah, Abubakari.
Abubakari.
Sahihi.
Abubakari aka nani?
Urojo.
Urojo. Zanzibar kule.
Yeah, kutoka Forodhani pale.
Okay. Wewe kwako vipi unaonaje? Na uko sasa na wenzako kwamba mchongo yote bora bodaboda.
Ah, unajua nini? Unajua kazi ya kutumwa na kujiajiri, bora kujiajiri mwenyewe kuliko kutumwa. Sababu kutumwa na kuona maana, lakini ukijiajiri mwenyewe kama hivi na kwa unajipa uhuru wa kupumzika, unafanya kazi unavyotaka mwenyewe muda wote yani. Kuliko na kutumwa.
Kwa biashara rahisi ya kutoboa kwako ni ya kujiajiri.
Eh, sahihi.
Ukiajiriwa utoboi mapema.
Ah, unaweza ukatoboa lakini utachelewa.
Unaweza ukatoboa kwa kuchelewa.
Eh.
E bwana, haya ni mawazo ya wanangu hapa kutoka katika hichi kijiwe cha mabodaboda hapa Kilwa mjini. Wanasema katika biashara za kutoboa ni zile za kujiajiri, kwamba ukijiajiri basi unaweza kutoboa kirahisi. Lakini siko nao tu, niko na watu wengi. Kama unaona ile soko ni kubwa kidogo. Movement ya watu sio kubwa sana. Nadhani kulingana na msimu, nadhani labda ni msimu wa Ramadhani au la, sijapata kuelewa, lakini kama unavyoona bado movement za watu sio nyingi sana hapa Kilwa mjini. Kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji wa TV Tanzania, bado tunaendelea na mada yetu. Kama unaweza kuona bado kuna wafanyabiashara, bado wengine wanauza matunda, wengine mabodaboda. Tutapata kusikia baadhi ya maoni juu ya mada yetu, alafu tutasonga mbele. Washikaji, mambo vipi?
Makawa.
Wazima hapa jamani.
Wazima wote.
Nisiende mbali, naitwa Herman kutoka TV Tanzania. Sijui ndo nani brother?
Naitwa Mo Halifa.
Nani?
Mo Halifa, Mo.
Moharifa.
Yep.
Bwana Mo, swali letu tunauliza ni mchongo gani au biashara gani rahisi kutoboa sana?
Biashara yote ambayo unaweza ukaishi kwa maendeleo kufanyia faida unatoboa fresh.
Yoyote. Wengine wanasema ya kuajiriwa wanatoboa rahisi, wengine wanasema ya kujiajiri wanatoboa rahisi. Wewe kwako ipi?
Inategemea kwa sababu ukiajiriwa na uhakika unapokea mshahara, lakini pia ukijiajiri unaweza unapata faida kubwa zaidi kuliko hata huo mshahara. Kwa hiyo inategemea tu na kiasi gani unaingiza fresh.
Kwa hiyo sasa wewe mategemeo yamelala upande gani hapa?
Mimi napenda sana biashara kwa sababu biashara kwanza nakuwa free na maisha yangu. Napata muda wa kufanya mambo mengine tofauti tofauti na
Biashara ipi ambayo wewe unaipenda alafu ni rahisi kutoboa sasa, ambayo naamini biashara hii naipenda alafu kutoboa very easy?
mimi napenda sana biashara za fashion, sema tunajua tunaweka mchongo safi baadaye tutaibuka huko.
Mitindo. Kwa hiyo mitindo rahisi sana kutoboa. Eh bwana, jamaa anasema biashara fashion kwake ni rahisi sana kutoboa. Unatupia tupia, ukishatupia alafu tunachoma mtaani, basi ni biashara rahisi sana kutoboa. Kwa mara ya kwanza OSTV tena kupata mawazo ya Masai. Masai watatuambia wao wanaonaje mchongo gani toka wamefika hapa Kilwa ambao wao wanaamini rahisi kutoboa. Aidha ni dawa au vipi? Nitakuwa na kina Baba Yoyo. Baba Yoyo vipi?
Shwari baba.
Niaje?
Kama kawa.
Mzee kwema?
Kwema kwema.
Vipi?
Safi.
Unaitwa nani Baba Yoyo?
Naitwa Masai kutoka Longido.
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 Longido, umekuja kila lini kutoka Longido?
Nimekuja Kilwa mwezi wa 9 mwaka jana.
Mwezi wa 9 mwaka jana. Bana, mwezi wa 9 mwaka jana. Basi unaitwa nani?
William
William. William, wewe umetokea wapi?
Manyara.
Manyara. Umefika Kilwa lini?
Na miezi kama 8. Miezi 8.
Miezi miwili. Kwa jinsi ulivyofika hapa Kilwa, ni kitu gani ambacho umeona, ni biashara gani ambayo umeona kwamba inayofanyika hapa ni rahisi vijana kutoboa kimaisha? Ama ni rahisi kufanikiwa? Ni biashara gani unavyoona hapa biashara vijana wakifanya hapa watatoboa kirahisi? Wauze dawa wote, waue kama Masai au wafanye nini?
Inategemea.
Tegemea. Inategemea na nini sasa hapo William?
Na biashara hiyo, kwa sababu na mimi inaniingizia kipato.
Kwa hiyo kwako wewe hii hapa ni bora kuliko bodaboda.
Kuliko bodaboda hii.
Bwana, wewe kwa makadirio kwa siku hii hapa unapiga ngapi kwa siku?
Kwa siku
Bodaboda anaanza kala vitu 30 kwa siku, akaingiza 30,000 kwa bukubuku. Masai wewe unatuambiaje kwa siku?
nategemea kwa dawa, kwa sababu naweza kuuza 30,000 mpaka 40 kwa siku.
Dawa moja. Ukampiga kitabu ukamwacha mbali.
Yeah.
Bwana, hadi mwanzo wake William. Brother, wewe kwako vipi? Biashara gani ambayo ni rahisi kutoboa?
Biashara kwangu ambayo ni rahisi ni sawa tu kama nilivyokueleza huyu jamaa.
Sasa usije utakuwa unapiga chabu ya kwako.
Changamoto ya maisha mwanangu, kwa hiyo siwezi kusema kingine zaidi ya hiyo ambaye sisi tunategemea watao.
Okay. Toka kufika mwezi wa 9 unafanya ni shughuli gani nyingine ambayo unaweza ukafanya ukiacha hii?
Shughuli nyingine ambayo naweza kufanya inategemeana na shughuli ambayo nitawaza kwamba nifanye hii shughuli.
Sasa Masai, unaweza kuwa bodaboda?
Kwa bodaboda ndio.
Ushawaza kwa nifike kazi ya bodaboda itaniingiza hela zaidi?
Hapana. Ila
Unaweza bodaboda kuuza duka.
kuuza duka naweza.
Sasa mbona umeacha afu unauza dawa?
Nimeamua tu rafiki yangu.
Umeamua? Au nyumbani wamesema kauze dawa, usipouza dawa baba.
Hapana. Kwani?
Au sio? Mayoyo. Nikitaka dawa mtoto mzuri nitapata?
Kutoka
Nitapata kwa bei gani?
10.
10,000. Sasa mama Yoyo, biashara hiyo hapa, hii huko nyuma hiyo na hii hapa, wewe unadhani ni ipi ukiacha hizi mbili au zingine kwa hapa Kilwa ambao kutoka ufike? Kwanza Kilwa umefika lini?
Mm.
Kilwa umefika hapa toka utoke mpaka hapa Kilwa una miaka mingapi Kilwa hapa?
Na miaka 4.
Una miaka 4. Ukitokea Longido, ukitokea Manyara, ukitokea wapi?
Tanga Pangani.
Pangani. Okay. Kwa mtazamo wako hiyo, baada ya kufika Kilwa kutoka ujue kule ni kaskazini na kwenda kusini, tofauti ya biashara unavyoona kwa huku, ni biashara gani ambayo ni vijana wanaweza kufanikiwa kwa urahisi?
Mm.
Ni biashara gani mama Yoyo?
Biashara yoyote nzuri tu wanapofanya.
Ni nzuri yote tu. Hata wakisema wote wauze dawa fresh.
Fresh kwa sababu kwa mimi nashukuru Mungu inaenda vizuri.
Inaenda vizuri. Wateja wako hasa ni watu gani, wanawake, wanaume?
Wote tu.
Wote. Ni tatizo gani ambalo sana linasumbua watu linafanya wafuate dawa kwako?
Wakiwa na shida zao wanaumwa, wanakuja kutafuta dawa wanapata, wanafanikiwa.
Aha. Na wewe unazitoa nyumbani ama unazitoa huku Kilwa?
Mimi nachukua nyumbani.
Unachukua nyumbani, kwa unasafiri kufuata mzigo.
Eh.
Okay, asante sana. Hayo ni mawazo yake mama Yoyo. Bwana, haya ni mawazo tu machache wadau kutoka hapa Kilwa mjini, mpenzi wa OS TV Tanzania. Nikumbushe tu kwamba hii ni OS Kitambo inaluka hewani na narusha leo. Mimi ni Herman Kamali kutoka OS TV Tanzania, lakini nyuma kamera yuko director Faisal ambaye anahakikisha mchongo mzima huu umekaa fresh kwa kisha wewe unapata taarifa zote kwa umakini na kwa wakati ulio sahihi. Nikumbushe tu kwamba taarifa zote hizi unaweza kuzipata kwa kusubscribe YouTube channel yetu kwa OS TV TZ, lakini kwa kufollow Instagram page yetu kwa OS TV Tanzania. Baki na sisi, OS TV ipo kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.